Niona nalia, binadamu wananiliza, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya mama, binadamu wabaya
Kaza.
sana. Yaani binadamu ucheke naye, lakini ana roho ya ajabu. Yaani nikikupa kisa hiki ujue hata wewe mwenyewe unaweza kusema binadamu wabaya sana.
Binadamu wabaya.
Mara ya kwanza nakuja mjini Dar es Salaam, natoka Morogoro huko, nimefikia kwa bwana Stani Bakora.
Ndio.
Sasa niliporudi Morogoro, mi mji sijaujua vizuri, nikasema ah, ngoja niende tena Dar es Salaam bana.
Mm. Ndio. Mm.
Nimeshuka pale Ubungo, binadamu wabaya sana,
Ubungo hapo.
binadamu bwana, yani Ubungo pale watu si wengi wengi.
Mm.
Kuna mpumbavu mmoja, kumbe bwana yeye kakaa muda wote ananilia hata mingi, anataka nizulumu pesa zangu.
Eh. Kwani anakujua wewe hali amekaa tu.
Anijulie wapi? Mimi nimeshuka pale, sio unajuaje kama mtu naye lalo sijui, yani sio kajuaje jamaa yule. Nimetoka kulima na miela yangu, nikasema niende mjini nikafanye mambo ili nikirudi kijijini niendeleze mtaji wa pesa. Nafika Ubungo pale, naona chini kuna bahasha, yaani kuna mtu alikuwa ametangulia mbele, mimi niko nyuma yake kidogo, kaangusha bahasha.
Eh, eh.
Sasa mbona kaangusha bahasha? Alafu bahasha ile kwenye juu pale imeandikwa milioni 1. Mimi naangalia huku naangalia huku, nikasema mama we, hii mihela hii jamani, milioni 1 hii nafanya nini? Mara kidogo katokea mtu kakanyaga ile bahasha. Huyu akanyaga bahasha vipi na nimeiona mimi? Anaambia shh, tulia, yule kaangusha milioni 1, kwa hiyo tulie hivyo hivyo. Kabidi mimi nitulie kwanza. Mara kidogo ananiambia kutokana wewe umeona mimi nimekanyaga hapa, tukiokota tunagawana. Hii bwana milioni 1 kila mtu 500,000 500,000.
Eh.
Nikasema yani kumbe mjini ndo pako hivi, binadamu wabaya.
Binadamu wabaya.
Huku na huku, mara kaongezeka mwingine pale pale, ameongezeka mwingine, kaja haro, mko chini ya ulinzi hapa.
Eh, pale pale. Yaani kaja kama polisi huyo.
Ehe, kaja kama polisi.
Ehe.
Jamaa yule kaingiza mkono kwenye pesa alizokanyaga zile, kazungurusha kwa nyuma, kanipa kwenye mkono, anambia tulia, tulia, usiogope. Nikasema blaza tena kanipa hela hizi, nikazingiza kwenye shati langu tumboni. Kumbe bwana wanataka wanipige mimi sielewi, kumbe lao mmoja wajinga wale.
Aya.
Binadamu wabaya sana. Huku na huku, afande anasema nyinyi, kuna mtu kaangusha hela yake hapa milioni 1, kuna mmoja wenu hapa kaokota. Blaza yule alokanyaga zile hela anasema hamna hapa aliokota hela. Sasa polisi yule anamkazania jamaa yule ndo ampelekee polisi. Naambia wewe nakupeleka.
Anamkazania jamaa mwingine.
Jamaa wenyewe kwenye ujua pumbavu tu ananiendesha mimi ujue. Mimi wewe naenda naye polisi, huyu mwache. Jamaa yule kasema sasa mimi uwe tena mimi polisi vipi? Na huyu mimi ndugu yangu au bwana naongopa. Mimi tena kielele sielewe. Nikasema kweli bwana huyu ndugu yangu.
Eh.
Kumbe wananiingiza kwenye mkenge.
Binadamu kweli wabaya.
Da.
Binadamu wabaya sana.
Mhm.
Ukuna huku bwana, huwezi kunipeleka polisi. Huyu tumekuja lakini mwenzangu mgeni kwenye mji huu haujui. Anaomba ruksa kwanza niongee naye kidogo. Polisi kamruhusu na hapa dakika moja mzungumze. Basi tumekwenda chemba kidogo. Jamaa ananiambia, bana hiyo milioni 1 mimi na wewe hatufahamiani wala
Binadamu wabaya. Ngoja ngoja mpe chai kwanza huyo. Binadamu wabaya.
Binadamu wabaya kweli. Kwamba wanakuibia. Yule polisi mara akasema wewe umechukua na nini. Kuna vitu sijaelewa vizuri pale.
Wewe hujaelewa nini?
Sijaelewa pale ya nyuma alipokuwa amemalizia.
Yeye kaka, yani yeye yule jamaa kakanyaga hela. Akamwambia akamtoja bana hela hizi tugawane.
Ndio.
Wakati wanajadili kugawana akatokea mtu mwingine watatu. Au hebu sikiliza.
Akamwambia uko chini ya ulinzi.
yaani wale wote wajinga tu lao moja. Kwa hiyo Pale jamaa yule kamuomba afande, bwana, huwezi mimi kunipeleka polisi bila ya kuzungumza na mwenzangu, alafu ndo hivyo tufanye safari.
Yaani wewe sasa
Lao moja wajinga wanakwambia. Nimefika
Wewe hapo kidogo kinakudunda ukajua tu.
500,000 500,000 tena wewe usahau.
Na una hela zako nyingine za biashara hapo.
Na hela za biashara tena, sasa huu mtelezo. Kumbe wananiteleza ya upumbavu hao. Basi bwana, jamaa alivyoniita pembeni ananiambia, mimi naye bwana hatufahamiani. Wala mimi wewe unifahamu. Hiyo milioni 1 tunagawana vipi na mimi natakiwa niende polisi? Nikasema mjinga huyu mimi nampiga hapa.
Yaani akili ikakupinduka sasa.
Sasa nasema huyu kama alikuwa hajui watu wa kijijini namuonesha. Kumbe nawaza ujinga. Binadamu wabaya sana. Binadamu.
Binadamu kweli wabaya.
Binadamu ucheke nao hivi hivi.
Yaani pembeni tu tayari akili wewe unakumdhulumu.
Najifanya na madigiri, kumbe upuzi, ushuzi mtupu.
Binadamu kweli. Binadamu wabaya.
Jinga mwingine bwana.
Binadamu wabaya.
Basi bwana, jamaa ikabidi sasa mimi nimpe saundi. Nikamwambia mimi mbona so mgeni wa huku huku, mimi nakaa hapo tu Manzese. Jamaa akaniambia basi mimi wakati naenda polisi, wewe cha kufanya chukua hizi hela ukienda Manzese, mimi nikija kutoka nikutafute 500,000 yangu niweke. Nikaona mama huyu anaingia cha kike nampiga huyu mimi. Nikamwambia basi sawa. Sasa wazo alo kuja kuleta yeye akanambia bwana, polisi huku kwenda bure, lakini kwenye kutoka lazima tufanye chochote na washikaji ili waje kuniacha. Ukifungua hela ya kwenye bahasha, polisi huyu atakuja kuamini kwamba hela sisi tumeokota kweli, na hapa sisi tushakataa kwa tumeokota hela mfukoni. Wewe una bei gani hapo? Kapiga hesabu zangu nikasema kwenye milioni 1 huyu kumtapeli zote itakuwa sio vizuri kwenye ubinadamu. Ngoja kwenye milioni 1 nikitoa 200,000 nilokuwa nayo mfukoni, 800,000 hiyo akindusu niende kwanza, mimi sikai Manzese na nampiga na kula kona, ataniona wapi nami huku so mwenyeji mwenyeji.
Kona lako.
Nikamwambia bwana blaza, ukweli kabisa wa Mungu sikuongope, mimi na 200,000 mfukoni. Akasema hiyo hiyo lete, mimi mbona nikiwapa 200,000 wanakubali, nikija kurudi huko tunagawana hicho ulichokuwa nacho. Nikamwambia sawa. Nikatoa 200,000 nikampa blaza bwana. Binadamu
Binadamu kweli wabaya.
Wabaya.
binadamu wabaya sana.
Kakaza roho.
Hizo hela nenda nazo, lakini sasa kabla hujaondoka tunapatana vipi? Yani mimi nikija Manzese ninapokukuta huku nikienda na polisi tunapatana vipi? Nikamwambia wewe, mbona ukifika Manzese pale ukiuliza Mkude Simba hakuna asonijua.
Unamjaza hivyo.
Namjaza ili aingie mkenge aondoke na mapolisi wake, mimi ntimue.
Na 800,000 zako.
Na laki so 800,000 milioni 200,000 si nimempa yeye.
Milioni tayari. Mhm. Ehe.
Kwa hiyo mimi sina toa pale mahesabu yangu, nikitoa 200,000 kwenye milioni ya salalo ingia 200,000, mimi nabaki na 800,000.
Ehe.
Kumbe na za ushuzi hamna chochote. Pumbavu mwingine bwana, si kwani Mungu katunyima mawazo.
Kakaza roho. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya.
Binadamu waache. Huku na huku kasema bwana, sasa cha kufanya wewe tupate mawasiliano. Mimi simu sina, wewe nimekuona kwenye mfuko una simu hapo. Cha kufanya wewe nipe simu yako, toa laini. Simu yako ina thamani ya bei gani? Kapiga hesabu nikaona simu hii gharama yake mimi nimenunua 100,000. Katika 100,000 acha tu nimpe, mbona huko na milioni 1. Katika milioni 1 kwa nitabaki na 700,000.
Hesabu hizo.
Unajua kumbe muda wote mimi nawaza upumbavu, sijajiongeza. Yaani huku na huku. Sasa jamaa kasema basi sawa, mimi nikatoa simu nikampa, nimechukua laini yangu. Jamaa na polisi wake wamekuja kufana pale, kamkwida kabisa kaa kweli wajinga wale wanavyoact. Kanambia wai gari, wai gari.
Wameondoka.
Naingia kwenye gari, jamaa wanaondoka, mimi naangalia, anasema wewe katika ujinga wako utakuja kutumwa.